Tarehe 21 mwezi wa 10 kuamkia tarehe 22 mwezi wa 10 ndiyo show za Harmonize na show ya Diamondplatnumz walikuwa wakifanya show katika ukumbi ule wa Marekani katika kumbi tofauti tofauti. Diamondplatnumz amekuwa akifanya show katika ukumbi ule wa Arizona na pia vile vile Harmonize alikuwa akifanya show katika ukumbi ule wa Sarasota Minneapolis katika nchi ile ya Marekani. Bwana, hii ni habari nzito kweli kweli. Bwana, watu wengi wamekuwa wakilinganisha ni nani alijaza ukumbi katika ukumbi ule wa Arizona katika upande ule wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz na kati ya upande ule wa Konde Gang ama upande ule wa Harmonize Jeshi Mtu Mbaya Tembo. Sasa Carry Mastory siku ya leo tarehe 26 amekuja kutoa ufafanuzi mzuri kuwa ni nani alijaza na ni nani alikuwa hajajaza katika kumbi hizo za Marekani katika tour zao hizo za World Tour. Na pia vile vile Carry Mastory ameweza kugusia mambo fulani fulani kuhusu show hizi mbili kati ya upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang. Hivi basi kisha kwa mwanzo hadi mwisho ili kujua ni show ipi ilijaza kati ya upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang, na pia vile vile ni mambo gani ambayo Carry Mastory ameweza kugusia kuhusu show hizi mbili kati ya upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba siku tarehe 21 kuamkia tarehe 22 mwezi huu wa 10 ndio ilikuwa siku ya Ijumaa, na pia vile vile tunafahamu kwamba siku hiyo ya Ijumaa ilikuwa ni wiki nzuri kweli kweli kwa upande wa WCB na upande ule wa Konde Gang, kwa sababu wote hawa walikuwa wakifanya show katika nchi ya Marekani. Na maanisha kwamba Harmonize amekuwa akifanya show katika ukumbi ule wa Sarasota Minneapolis, na pia vile vile na upande ule wa Diamondplatnumz amekuwa akifanya show katika ukumbi ule wa Arizona, ukumbi ule ule ambao Harmonize alifanya show yake ya pili katika show yake ile ya Harmonize Tour siku ya kufika katika nchi ile ya Marekani. Sasa ni nani alijaza kati ya ukumbi ule wa Arizona, upande ule wa WCB ama ukumbi ule wa Sarasota Minneapolis katika upande ule wa Harmonize? Sasa Carry Mastory amekuja kutoa ufafanuzi mzuri kwamba ni nani alijaza show hizo mbili kati ya upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang. Basi Carry Mastory ametoa ufafanuzi na pia vile vile amekuja kudondosha maneno fulani kuhusu show hizi mbili kwamba kuna ujumbe gani kati ya show hii ya Harmonize na show hii ya Diamondplatnumz. Sasa Carry Mastory siku ya leo amekuja kiposti picha inaonyesha wazi kwamba akiposti video na picha mbili ikionyesha wazi kwamba show ya Diamondplatnumz ilikuwa ikiwa na watu hafifu kweli kweli ama watu wachache kweli kweli ambao waliweza kufika katika show hiyo katika ukumbi ule wa Arizona. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba ukumbi ule ule wa Arizona ambao walifanya show katika siku ile ya tarehe 21 Diamondplatnumz ndio ukumbi ule ule ambao walifanya Harmonize show yake katika siku ya pili baada ya kufika katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Na pia vile vile katika ukumbi huo huo ambao Diamondplatnumz alifanya show, basi Harmonize aliweza kujaza kweli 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 kabisa katika ukumbi huo wa Arizona. Lakini tunafahamu kwamba katika upande ule wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz mambo yameenda ndivyo sivyo na mambo yameenda shagala bagala kuliko watu walivyokuwa wakitegemea kwamba watu watakuwa wengi kwa upande ule wa WCB na watu wataweza kujaa katika ukumbi huo, kwa sababu ni ukumbi mdogo ambao unaweza kuchukua takriban watu 100 ama 150 katika ukumbi huo wa Arizona. Sasa tunafahamu kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa akijitamba sana kuhusu show zake hizo na kuhusu tour yake hiyo ya Diamond Tour ambayo amekuwa akisema kwamba yeye kama yeye atakuja kuonesha ulimwengu kwamba ni nani mkali wa kufanya tour, ni nani mkali wa kufanya show na ni nani mtu ambaye anapendwa na watu wengi katika nchi tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa ukiangalia kwa hiyo kwa makini zaidi, nitaenda kukuwekea mbele hiyo video ikionyesha wazi kwamba AI Diamondplatnumz amekuwa na watu hafifu kweli kweli kuliko watu walivyokuwa wakitegemea kuona wazi kwamba Diamondplatnumz labda anaweza kajaza katika ukumbi huo wa Arizona. Sasa mambo yameenda ndivyo sivyo na mambo yamekuwa shagala bagala kwa upande ule wa WCB na upande ule wa Diamondplatnumz. Sasa watu wamekuwa ni watu wachache kweli kweli, yani hata robo ya ukumbi hakufika kuweza kujaa katika ukumbi huo. Hivyo basi tukipiga mahesabu na tukikadiria kwa makini tunagundua kwamba watu walikuwepo ni kama watu 50 katika watu 150. Hivyo basi katika ukumbi huo ni nusu tu ya watu ndio walikuwa katika ukumbi huo. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz katika ukumbi huu wa Arizona, show yake ilikuwa ni mbovu ama ilikuwa ni mbaya kwa upande ule wa siku hiyo ya Ijumaa katika siku ya tarehe ile 21 kuamkia tarehe 22 mwezi huu wa 10. Tunafahamu kwamba Harmonize naye yupo katika nchi hiyo hiyo ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, lakini pia tunafahamu kwamba siku hiyo hiyo ya tarehe 21 katika upande ule wa Konde Gang nao walikuwa wakipiga show katika ukumbi ule wa Sarasota Minneapolis. Basi inaonyesha wazi kwamba upande wa Sarasota Minneapolis Harmonize amepokelewa vizuri kweli kweli na watu wamekuwa ni wengi kweli kweli kwa upande wake, na pia vile vile watu wamekuwa wakijaa kweli kweli katika show zile za Harmonize katika ukumbi huo wa Sarasota Minneapolis. Hiyo basi ukiangalia kwa makini Kalima Story za kutoa ufafanuzi mzuri kwamba upande wa Harmonize watu wameweza kujaa kweli kweli. Hivyo basi ameweza kumuita Baba Levo ili aweze kuona ni nani mnguli wa muziki wa Bongo Flava, ni nani mtaalamu wa kujaza ukumbi katika nchi ya Marekani katika hatua zao zile za World Tour, kati upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang. Hivyo basi Kalima Story siku ya leo ameweza kuandika ujumbe kwamba baada ya kupost hiyo picha na kuweka hiyo video akaweza kumuita Baba Levo kwamba aje aone kwamba ni nani mtaalamu wa kujaza ukumbi na ni nani mkali na ni nani mtu pendwa katika nchi ya Marekani katika hatua zao hizo za World Tour. Hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba Kalima Story yupo upande wa Harmonize na kuonyesha wazi kwamba Baba Levo yupo upande ule wa WCB na kuonyesha wazi kwamba Kalima Story ameweza kutoa ufafanuzi kwamba Harmonize ndiye mtu alijaza katika siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 21 kuamkia tarehe 22 mwezi huu wa 10, Harmonize ndiye alijaza kwelikweli kuliko Diamondplatnumz. Hivyo basi watu ni wengi kwelikweli wakiona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye muhimu kwelikweli katika tasnia hii ya Bongo Flava katika nchi ya Tanzania na anawakilisha vizuri kwelikweli katika nchi za ughaibuni. Hivyo basi baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza Harmonize na kuna baadhi ya watu kama wale wakina Chawa Promax wamekuwa wakimponda Harmonize kwa kiasi chake. Hivyo basi kuna huyo bafidhila la Chawa Promax kutoka WCB anasema kwamba Harmonize hizo show unaziedit na sio kweli kama unajaza hivyo. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize anaedit show zake na watu wamekuwa wakieditiwa wanaonekana wengi, lakini muonekano wa watu halisia ni watu wachache. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wa upande ule wa Konde Gang wanasema kwamba Harmonize ndiye mtu anayewakilisha nchi yetu Tanzania katika level za kimataifa na ni pia ndiye mtu ambaye watu wengi wanamkubali wa kizazi hichi cha Bongo Flava kwa wakati huu wa mwaka hii ya karibuni. Hivyo basi kwa sasa hivi Diamondplatnumz ana chake na ana mvuto katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakitoa maoni yao kuhusu show hizi mbili, ya show ya Diamondplatnumz katika ukumbi ule wa Arizona na show ile ya Harmonize katika ukumbi ule wa Sarasota Minneapolis. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye mtu mbaya kwelikweli katika siku hiyo ya tarehe 21 kuamkia tarehe 22, siku ile ya Ijumaa kuamkia siku ile ya Jumamosi. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakimpongeza Harmonize kuhusu swala hili la kujaza ukumbi na kufanya show zake hizi zimekuwa zikienda poa kwelikweli katika nchi ya Marekani, na watu wengi wamekuwa wakisupport muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa sana. Na tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Harmonize anafanya vizuri katika muziki wake wa Bongo Flava na anawakilisha muziki wetu huu wa Bongo Flava katika level za kimataifa. Hata pia naye Diamondplatnumz anafanya hivyo hivyo, anazidi kujitahidi kwa uwezo wake na kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe ni nani, ni mtu wako pendwa katika upande ule wa WCB ama upande ule wa Konde Gang? Na pia vile vile tuambie kwamba ni nani show zake unaona wewe kwa upande wako zinajaza kuliko mwenzake. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na subscribe nyekundu hapo na subscribe. Bwana, mimi langu jina ndio Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.